Kwa majina naitwa Albert Uwiragiye, natoka Burundi, ndo hapo tumeanzisha kiwanda. Mimi ndo director, mkurugenzi wa kiwanda cha Musumba Steel Tanzania Limited, na tuko Kahama, mkoa wa Shinyanga. Sasa kiwanda hiki kimeanza kwa mwaka wa 2022, lakini tumeanza mauzo mwaka wa 2025. Sasa hivi tumekuja huku Tanzania tukafanya market study, tukaangalia tunaweza weka hiki kiwanda wapi, na tumekuta sehemu nzuri ya kuweka kiwanda kama hiki ilikuwa kanda ya Ziwa. Tukachagua Kahama. Kahama tuliona kuna potential nyingi, kuna biashara nyingi zinafanyika huku. Tumeona kuna watu wengi wanakuja huku kuinvest kwenye viwanda, na sisi tukasema acha tuweke huku. Advantage yake tumepunguza gharama za wateja kuwa wanaenda Dar es Salaam kuchukua hizi bidhaa za ujenzi. Kama sisi hapa kiwanda Musumba Steel tunazalisha bidhaa za ujenzi kama bati, misumari, square pipe, round pipe, MS plate, vitu kama hivyo vya ujenzi ndo tunajaribu. Hii itaweza kusaidia wateja kuwa wanapunguza gharama za safari kwenda Dar es Salaam kununua hizi bidhaa, na sisi tuna uwezo wa kuweka kiwanda huku Kahama. Advantage nyingine ni kwa hizi neighboring countries kama Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, na hapo tumeona tunaweza fanya export. Alafu Kahama iko kama center ya hizi nchi karibu karibu zote. Alafu another advantage ni kwa ajili ya SGR. Hapa Isaka patakuwa dry port, na hiyo itakuwa inasaidia wateja kama wanataka kununua bidhaa zetu kupeleka sehemu nyingine mbalimbali, watakuwa wanatumia SGR. Venye tulivyokuja huku Tanzania, tumekutana na mkurugenzi wa Kahama, akatupokea vizuri, akatupokea na amani, na sisi tukajisikia amani kweli kuwekeza kiwanda huku. Sasa ndo maana tulisema let's also try to build Kahama, tuwape kazi watu wa huku. Hapa sasa hivi tuna wafanyakazi zaidi ya 50, wote ni local, wote wanafanya kazi huku, wamepata training kutoka kwa watu wa nje, kwa expert wa nje. Sasa hivi nao wanafanya kazi vizuri kabisa, wana support familia yao. Naona sasa ni kitu kama hicho, na sisi tulikuwa tunataka tu support. Sasa I want to thank mkoa wa Shinyanga kutufikiria to participate in this event Sabasaba. For us, we are just new, lakini we are very proud that they have thought of us, Musumba Steel, to be able to participate in this event, even though we are still new, but they have seen our potential. So I'm very glad and I'm very grateful, and I really thank mkurugenzi wetu wa Shinyanga. I really thank every person in the government that has given us this opportunity. I want to thank our president, Samia, and I want to encourage people who want to come and invest in Tanzania to come and invest in Tanzania. There are so many opportunities. There are so many loving people. There are people who want to work here. There are people who need work. So don't hesitate to come to Tanzania and invest here. There are a lot of things that we can do here as foreigners, and Tanzania is ready to welcome you with open arms. So karibuni sana kwa wawekezaji wote wanataka kutoka nje, mje muweke biashara yenu huku, kuna potential kubwa sana.
Kwa majina naitwa Harfan Karim, meneja wa kiwanda cha Musumba Steel Tanzania Limited kilichopo Kahama Manispaa, mkoa wa Shinyanga. Operation zetu kamili zilianza mwaka 2023 na kiwanda chetu ni kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa za chuma. Tunazalisha bidhaa za mabati, misumari ya kawaida na bomba kwa ajili ya ujenzi wa tofauti tofauti. Kiwanda chetu tangu kimeanza mwaka 2023, tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa kurahisisha mazingira ya uwekezaji, kwa sababu kwanza upatikanaji wa eneo wa kufanyia hizi shughuli zetu ilikuwa ni jambo la muda mfupi na halikuchukua wakati, na tulipata ushirikiano kutoka kwa Tanzania. Kipindi kile ilikuwa inaitwa TIC na sasa hivi imebadilishwa jina. Kwa hiyo tulipata ushirikiano mkubwa kutoka kwenye serikali kupitia taasisi zake, kuanzia ardhi hapa manispaa kwenda mpaka mkoani na kwenda mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali ya Tanzania kwa kazi yake kubwa ya kuhimiza viwanda na kuweka mazingira rahisi ya wawekezaji kuja kufungua viwanda. Kwa hiyo tumejipanga kwanza kuubeba mkoa wa Shinyanga, kwa sababu mkoa wa Shinyanga na mikoa yote ya jirani haina kiwanda cha namna hii. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuwa kama ndio mkombozi kuibeba kanda ya Ziwa katika maonesho. Kwa hiyo tutakwenda na tutakwenda kwa nguvu kubwa, na tutakwenda na bidhaa zetu zote, na tutakwenda na timu mzima kuonesha, sababu watu wanafikiri viwanda tu viko Dar es Salaam ama Pwani. Sasa viwanda vimehama na tunataka tukawaoneshe kwamba watu wa kanda ya Ziwa tumejipanga, sana sana Shinyanga tumejipanga vizuri.
Majina yangu ni Margaret Warioba, ni katibu tawala msaidizi, nasimamia viwanda, biashara na uwekezaji. Maandalizi yetu kwa ajili ya ushiriki wa Sabasaba tumejiandaa kikamilifu. Tuna viwanda vikubwa vitatu ambavyo vinaenda kushiriki kwenye maonyesho haya, lakini pia tuna wajasiriamali ambao serikali ya mkoa imekuwa makini sana kuitika wito ambao unatolewa na serikali yetu, unatolewa na serikali. Kwa hiyo kupitia hilo wajasiriamali wetu wamepata mikopo inayotolewa na halmashauri ambao ni mwongozo wa serikali kwa 10%. Wale wote ni wajasiriamali ambao waliweza kuanzisha viwanda vyao vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, especially mpunga na unga. Lakini pia hawa wajasiriamali pamoja na mkopo huo wamekuwa wakitengeneza mboga za asili. Kama mnavyofahamu, mikoa yetu hii ya kanda ikiwemo Shinyanga ni hodari sana wa kujihami kwenye njaa. Kwa hiyo wamekuwa na mboga zile za asili ambazo zinakuwa zinakaushwa na zinaweza zikatumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni moja ya bidhaa ambazo hawa wajasiriamali wetu watazileta. Nikirudi kwenye swala la viwanda vikubwa, tuna kiwanda kikubwa cha Musumba Steel ambacho kiko pale Kahama, ambacho kinatengeneza nondo na bidhaa za nondo, chuma na bidhaa za chuma, lakini pia kinatengeneza bidhaa mbalimbali. Wanahama kutoka kwenye chuma, lakini pia wataenda kwenye profile zingine kwa ajili ya profile za madirisha.
Sisi Wanashinyanga, nikiwa namaanisha mkoa wa Shinyanga, unakwenda kushiriki kwenye maonyesho ya 50 ya kimataifa ya kibiashara, yani Sabasaba. Ndugu zangu, hii ni mara ya pili. Mwaka jana tulishiriki na matokeo ya mwaka jana yamekuwa chanya sana, kwa sababu lengo la mkoa kushiriki ni kutangaza fursa ambazo zinapatikana kwenye mkoa wetu. Lakini sio tu kutangaza fursa, kuweza kuvuta wawekezaji, lakini mbali ya hapo kuweza kutengeneza fursa ya wafanyabiashara wetu wakubwa, wakati na wadogo, mpaka wajasiriamali ambao tumeendelea kuwainua kupitia mifumo mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Na mwaka jana tulikwenda na baadhi ya wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa na wakati, na matokeo yalikuwa mazuri sana, ambako baadhi waliweza kufanikiwa kupata fursa mbalimbali, ikiwezekana pia bidhaa zao kununulika na kumalizika kabla hata maonyesho hayajafika mwisho. Na mwaka huu kwa mara nyingine tena, ofisi yetu hapa, ofisi ya mkuu wa mkoa, tulitumia fursa hiyo kupitia idara husika kwenda kuhamasisha na kufungua fursa kwa wadau mbalimbali. Na nataka tu nizungumze baadhi ya wadau ambao tutakuwa nao mwaka huu. Tuna wenzetu wa Com Industries, Musumba Steels, tuna wenzetu wa Jambo ambao na wenyewe pia wamejitolea safari hii Kwa namna moja ama nyingine wanakwenda kushiriki. Azam Logistics tutakuwa nao, Yego Rice kama mnavyoona hapa ni hawa wachakataji wa mchele, Mlulu Rice. Lakini kuna huyu Gehakil Enterprise ambaye mwaka jana aliuza mchele wake sana, ulipendwa sana mkoa, mchele wetu wa mkoa wa Shinyanga. Lakini kwa namna ya kipekee tuna vikundi vya wajasiriamali ambao wamepata fursa ya 10% kutoka kwenye halmashauri zetu. Katika halmashauri zetu zote sita za mkoa wa Shinyanga tumekuwa tunainua sana na kuwezesha makundi maalumu, kundi la kina mama ambalo ni kundi la wanawake, kundi la vijana na kundi la watu wenye ulemavu. Hatuishii hapo. Wale ambao tumewawezesha kupitia mifumo mbalimbali ya uwezeshaji wa kifedha na rasilimali, tunaenda kuwatengenezea fursa ili kuwainua. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, timu ya mkoa wa Shinyanga inakwenda Sabasaba, maonyesho ya 50 kwenda kunadi mkoa wetu.